وأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه والسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى tajarrada uryanan walau kana kasia. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika kazi ya da'wa, Bwana Mtume alianza thalathu sirriyat au da'watu sirriyati thalathu sanawat. Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kazi hii ya kuhubiri na kuitangaza dini, ulama usira wanasema ilianza miaka mitatu. Ilikuwa ni mwito wa siri, ni mwito wa silence, mwito wa chini chini. Haikumaanisha kwamba alikuwa akiwanong'oneza watu, bali alikuwa akifanya kwa target, akitafuta watu wenye mihimili mikubwa katika jamii, kuwaendea viongozi, kuwaendea jamaa zake na hata familia yake. Wakati anafanya dawa hii, baada ya mida hiyo iliyopita, ikaja amri nyingine, waandhir ashiratakal aqrabin, na hata ndugu zako usiwasahau. Malasafi shadid, sisi tunaanza mbali peke yake, lakini na familia tunazisahau. Bwana Mtume ambia waandhir ashiratakal aqrabin, baba, mama, mjomba, shangazi. Haimakiniki eti uwe na neema ya dini alafu iende kujulikana mbali na watu wa nyumbani mwako hawana dini, itakuwa ni vituko. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akaita familia yake, wakiwemo shangazi zake, wakiwemo wajomba zake, ami zake, babu zake na bibi zake na dada zake na wadogo zake, akawaita fi maidati iftar.
Akawaita katika dastikani, katika meza ya chakula. Baada ya hafla hii aliyowaandalia, akiwemo mzee Abu Talib, akiwemo mwanaye binti Fatimatu Zahra, akiwemo Abu Lahabi na wengine na wengine na wengine. Wakala chakula na wakamsifu Mtume kwa ukarimu aliokuwa nao. Lakini kichwani mwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ana risala ambayo anataka ifikishe kwa Mola wake. Kama ilivyokuwa kawaida yake, akianza kufikisha ujumbe hupenda kusema hal tamnauni hatta uballighu risalata rabbi, mtanisaidia mpaka nifikishe ujumbe wa Mola wangu. Imeshuka aya waandhir ashirataka alaqrabin. Akaitizama familia yake akasema neno hilo, bila shaka kiongozi hawadanganyi watu wake. Nina maneno na nyinyi wazee wangu mlionizaa, mlionilea, nataka kuzungumza na nyinyi, mtanipa masikio na ruhusa. Angalia akhlaki ya Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimlea na alimuhifadhi Mtume mundhu sughurihi, tangia udogo wake hakuwa mtomvu wa adabu. Tangia udogo wake alikuwa asadiku al-amin. Tangia udogo wake na kabla ya utume wake aliandaliwa kwa tabia njema, na hii ndo jawaz, na hii ndo passport ya mtume, na haya ndo maisha yake. Japokuwa mimi na wewe maisha hayo ya tabia njema za mtume hatujachukua, na khutba ya leo itachukua nafasi kubwa akhlaki ya Bwana Mtume Muhammad. Mtanipa ruhusa nipate kuzungumza. Angalia hii aya, wa andhir ashirataka alaqrabin. Ikija fi'lu amri mara mwisho inakuwa majdhum, wa andhir ni amri. Tena amri hii si serikali tu, ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu mjenzi wa mbingu na ardhi. Ni amri nzito, wa andhir ashirataka alaqrabin, watu wa karibu nenda. Sasa tayari mtume kashapata kibali na ruhusa ya kwenda kuzungumza nao. Kana yuqabiluhum bilhilmi, tabia yake ya mwanzo akawakabili kwa upole, kutokamana na daraja zao na heshima zao, hata kama hawajui dini. Kana yuqabiluhum bilhilmi walafwi wattawadhu, alikuwa sayyidil mutawadhi'in, alikuwa hawaoni ni makafiri sana, bali alikuwa akijishusha kuwafanya wao ni mabwana wakubwa. Nataka mnipe ruhusa hata uballighu risalata rabbi. Katika kikao kile yuko mzee mmoja ambaye ni Abu Lahabi, na wengi tunafahamu ni mpinzani wake tangu. Watu wakaambia zungumza Muhammad, lakini Abu Lahabi alikuwa ni ile tawila almada au tawila alfikra, anaona mbali na akawa ashajua ataka kuzungumza nini huyu. Ndio maana akaandaa chakula tukala, ana lake la kusema. Akaambia Muhammad, watu wamekupa ruhusa ya kuzungumza, mi bado nami nakupa ruhusa, lakini kwa sharti. Angalia halaiki iliyokuwa mbele yako hapa, kuna ammi zako tupo, kuna kaka zako wapo, kuna bibi zako na babu zako, bila shaka sikio halipiti kichwa. Sasa nakuambia Muhammad, zungumza hayo maneno unaotaka kuzungumza, hata hatuyajui, lakini naomba uzungumze kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa adabu. Elewa hapa, usitoe lugha za watoto kwa sababu haupo na watoto. Usizungumze lugha za ujana, hauko na vijana, uko na wazee wako. Uwe na adabu Muhammad. Tumekuja salama, tuondoke salama, hatutaki maudhi. Ongea kwa adabu tena na kuongeza, usije ukaanza kuzungumza ule upuuzi wako, Mungu mmoja, Mungu mmoja. Hapa hatuna imani ya Mungu mmoja. Bakora zitatembea kwa sababu sisi tunakuzaa wewe Muhammad, wewe hutuzai sie. La haula wala quwwata. Ingekuwa mimi na wewe Hapo ndo pa kusema kwanza, we mzee mshirikina, we fi nari jahannama khalidina fiha. Hilo ndo la mwanzo kusema. Tena we mzee khurafi wewe, tena mtu wa bidaa sana we, hizi bidaa zimekupanda kichwani. Yaani Uislamu wetu wa leo sisi huwa hatuna mkubwa wala hatuna alotangulia. Mmoja akasema hebu tueleze, akasema alislamu huwa din wa laysat nidham. Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu na hakuna shaka kwa nasi ya Qur'ani, inna dina inda Allahi alislam. Dini tunavyoamini sisi mbele ya Allah ni Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, lakini Waislamu wenyewe hawana nidhamu. Walmasihiyya laysat ad-din indahum an-nidham, lakini Ukristo si dini. Mmoja alikuwa akisema hivi, lakini wana nidhamu, wana mipango, wana taratibu. Mwenyezi Mungu al-Islam huwa din ma asabahu ar-rijal walmasihiyya laysat ad-din indahum ar-rijal. Uislamu ni dini lakini bado haijapata watu. Kila mmoja ana makucha, hakuna msubirifu. Akiamua kusema lazima aseme tu. Lakini hizo dini nyingine si dini, zina nidhamu, zina mipango, zina heshima. Bwana Mtume akaambia usizungumze, na katumwa na Mola wake. Ile adabu ya Bwana Mtume Muhammad, hakusema nitazungumza, hakuzungumza Mtume. Akasema basi kikao kimeakhirishwa. Akawa anatafuta siku zingine apate kuzungumza. Na siku alivyokuja kupata ruhusa, mara hii hakutaradhilia, alisimama moja kwa moja afikishe ujumbe wa Mola wake. Akasimama khatibun ala qaumi, akiwaonya kaumu yake akisema, ya Fatima binti khudhi mimma shita min mali, ewe Fatima binti yangu, unachokitaka katika mali yangu chukua, kwa sababu mimi ni baba yako. Walakin anqidhi nafsaki minan nar, lakini iokoe nafsi yako na moto. Ami yangu Abu Talibi, unachotaka nitakupa, lakini iokoe nafsi yako na moto. Na wewe Abu Lahabi nakuambia kadha wa kadha. Lakini alitanguliza adabu mbele Bwana Mtume Muhammad. Ndo Ahmad Shauki anasema tulivyokupekua Muhammad, laqad faqa an-nabiyyin fi khalqin wa fi khulqin wa fi karamin. Mitume ni wengi, wallahi mitume ni wengi sana. Wa hunaka samawiya ma fishi diyanu mutaaddida. Asikudanganye mtu, huko mbinguni hakuna dini nyingi, dini ni moja. Allah awe mmoja, dini ziwe nyingi. Kwa sababu gani? Dini ni moja tu. Walakinma hunaka sharai'an mutaaddida, lakini huko kuna sheria nyingi, na kila nabii akija na sera yake na sheria yake. Na hata Mtume asema ma kuntu bid'atun min ar-rusul, mimi si mzushi kati ya mitume, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika mimi nimetumilizwa kuja kutimiza. Walijenga jengo bado rangi bado gypsum, sasa mimi nitekeleze. Lakini mitume wote amilu fi muaskarin wahida, mitume wote kambi yao ilikuwa ni moja, la ilaha illallah. Hakuna mtume hakuwa Muislamu. Hiyo habari kwanza haipo. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu akizungumza kadhabat ashabul aikatil mursalin, utakuta watu wa ashabu Shuaib, watu wa kaumu Shuaib, watu wa kaumu Saleh, Mungu akizungumza nao asema wamepinga mitume. Haya, watu wa Saleh wamepinga mitume gani na wakati wamempinga Saleh peke yake? Kwa sababu sheria, ukimpinga mtume mmoja ni sawa bin sawia umepinga mitume wote, kwa sababu dini yao ilikuwa ni moja tu, hakuna dini mpya. Sasa huyu anaambiwa mitume hawa lakina wewe umewapiku Muhammad, kuanzia tabia, kuanzia umbile, kuanzia mpaka ukarimu. Ni kweli kabisa Mtume Muhammad amewapita mitume wenzi wake kitabia, na ndio maana ulama wanasema tukikaa katika hutuba kama hizi, kwanza tukae majlisa almuaddabi amama almuaddibi Sayyidina Muhammad, tukae kikao cha mwenye kufunzwa adabu na Mtume Muhammad.
Mathalan leo ukitaka kuzisoma akhlaki kwa mitume wengine haujakosea. Mfano, mtafute mtume mmoja, Nabii Allah Isa ruhullah. Mimi nataka niwe kama Isa. Isa alikuwa ni Muislamu na hakuwa na tabia mbaya, lakini kama utaka awe ni kudwa yako, ni uswa yako, ni kiigo chako, ni kweli utapata utakayoyapata, lakini kwa Nabii Isa hutofiti tabia njema, kwa sababu kuna kipindi utamkuta Nabii Allah Isa alikuwa ni azb, alikuwa ni single, alikuwa hana mwenza, hana mke wa kwanza wala wa pili wala wa tatu, na aliondoka hivyo mpaka kuondoka mbinguni. Sasa wewe kama kiigo chako ni Nabii Allah Isa, ukija kuoa tabia utajifunza kutoka kwa nani? Bila shaka maisha ya mke na mume yanahitaji tabia pana, utakuwa bado hujafika kukamilisha tabia zako. Labda Isa nichague mwingine, pengine Nabii Allah Suleiman. Kwa Nabii Allah Suleimani pia hutofiti ndugu yangu. Kana dhu malin wa kana malikun ibnu malikun, mwenzio alikuwa ni mfalme, mbali ya ufalme alikuwa ana mali. Mwenyezi Mungu alimpa neema ya mali. Wewe ukiwa fukara au ukiwa maskini, tabia utajifunza kwa nani? Ufikiri maisha ya umaskini na kukosa hayahitaji mafundisho ya tabia? Hapa lazima utachemsha hapa. Labda umtizame babake Daudi pengine, lakini Daudi alikuwa ni hakimu mwenzio, akitoa hukumu ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardh fahkum baina nnasi bil adl. Haya, wewe ukiwa mahkumu, ukitupwa selo, ukitupwa segerea, ukifungwa, tabia utajifunza kwa nani? Ukisema kwa Daudi, yeye hakuwahi kufungwa, bila shaka hapa utakwama. Lakini ukija kioo chako ukimfanya Mtume Muhammad, mahma kana, vyovyote itakavyokuwa, hali yoyote, maisha yote yameishi Mtume. Ndo maana tukasema amewazidi wenziwe tabia, kwa sababu kila pahala utampata Mtume. Fa in kunta shabun faqudwatuka Muhammad, ikiwa wewe ni kijana basi kiigo chako ni Mtume, kwa sababu Mtume amepitisha miaka 24, alikuwa hana mke, alikuwa ni kijana Mtume. Nisomee kwenye tarehe wapi Mtume alizini, wapi alitumia wizi katika ujana wake. Kwa hiyo ukitaka uwe kijana mzuri, mambo yako yuhmadu ukba, tizama kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa 24 wa Mtume. Kipindi hicho ni maisha ya usela. Aliishi vipi Bwana Mtume Muhammad? Na siku ukioa, Bwana Mtume pia alioa. Alioa mke anaitwa Sayyida Khadija, wa hiya allati khatbatuhu. Na huyu Khadija laqad sami'at bisidqihi wa amanatihi wa akhlaqihi sharifa. Angalia CV za mwanaume, wako wapi wanaume wenye sifa hizi? Nani mwanaume katakwa na mwanamke kwa tabia zake? Huyo Bi Khadija alishawahi kusikia bisidqihi, huyu bwana ni mkweli, wa amanatihi, tena mkweli muaminiwa, wa akhlaqihi sharifa, ama kwa tabia ndo yeye. Na siku alivyokuja kuhitaji kazi kwake, hakuhitaji hata CV, makaratasi ya Mtume. Ambia hapa kibarua umekipata, tena we Maisara na kutuma uwe kama true box, nataka umchunguze tu safari nzima uletee majibu yake. Mimi nishaelezwa mengi, lakini yeye hanijui, mimi namfuatilia sana huyu kijana. Wakaenda fabaa, wakaenda kule wakanunua, warajaan birihin adhim, na faida tele nyingi. Kisha Maisara akaanza kuingia ndani kwa tajiri yake Khadija, ambia hadithni, hembu nataka mimi nina kiu nieleze. Unajua mambo kuona mwenyewe na kuambiwa si sawa, hembu niambie vipi kuhusu huyu mtu. Maisara alisema ama tumepata, ana baraka, ana akhlaq, ni mkweli kwenye biashara, ni mchapakazi, ni muaminifu, na hata tumepata pesa zaidi ya zile za siku zote. Akaambia Maisara, basi inatosha, mwambie aingie. Mtume ambia udkhul, ingia. Tayari ushapewa ruksa ya kuingia, ndo unaingia, lakini bado hajakubali, anagonga hodi. Aadkhul, naweza pita ndani?
Asema ingia. Hizi zote ni akhlaki za Mtume Muhammad. Ile kuingia cha mwanzo Khadija binti Khuwailid, ile mali waloenda kuchuma yote akamwaga mbele ya Mtume. Pesa, pesa ni fitna, na hapo ndo tunapofeli hapo. Niambie, misikitini tunaiba, nje ya msikiti itakuwaje? Ukimwona mtu ametoa zuhudi kwenye shilingi, huyu mtizame kwa jicho la pili. Pesa zimemwagwa, Mtume akaghadhul basar, akatizama pembeni, hata hatizami yale mashilingi. Maki ule wakati wa mgao ndo mtu humkazia yule mama jicho, kumtisha tisha, utanipa ngapi hapo? Huu sawa, huu utanipa ngapi hapo? Lakini Mtume akawa ndo akamwambia alaikum bilqanaa, jilazimisheni sana na kutosheka. Na hii ni sifa yake Mtume Muhammad. Hata alipopewa cha kupewa akaweka mfukoni, ambia tizama, ambia haina haja ya kutizama, hiki ulichonipa ndo chenyewe, hiki ulichonipa ndo chenyewe. Ningekaa nyumbani na mamangu na babangu ningepata wapi senti kama hii? Nakushukuru sana, siku nyingine ukiniita inshallah kheri. Akaondoka. Alimwacha wazi huyu mama. Mwingine atapewa pesa hapo hapo mbele ya bosi, anahesabu moja, bosi badilisha hii hela mbovu hii, hii mbovu hii, badilisha hii, alafu ongeza kidogo, ongeza kidogo. Angalia, akaweka akaondoka. Kanaye ya hali ya juu. Huyu bibi ana shoga yake anaitwa Nafisa, akaambia leo Nafisa, usingizi haupo, naomba nenda peleka salamu zangu kwa Muhammad, mwambie Khadija amekufa ameoza, mimi nampenda Muhammad. Akaenda Nafisa, akifika radhiallahu taala anha, anamwambia Mtume, ya Muhammad, ala tatazawaj, vipi huoi wewe? Akasema nitaoa nini mimi? Ndo safari ya kwanza mimi naenda Syria kibiashara, bado sijatoka mama. Na hii ni akhlaq. Alizuia tamaa yake Mtume, bado sina uwezo wa kumkabili mwanamke. Ami yangu Abu Talibi katika mafukara wa Maka namba 1, bado hatuna maisha, inshallah wacha nikifanya kazi nikipata nitaoa. Anaongeza Nafisa, je, akitokea mtu na hela zake utamuoa? Mambo haya yanaanzia mbali. Akaambia naam, ni fursa akitokea, lakini nani atatokea? Ambia basi bosi wako Khadija anakuita. Wa hiya allati khatbatuhu, huyu bibi wallahi ndo alimtaka Mtume, na huyu bibi alishaolewa mara mbili, alifiwa na alizaa pia mara mbili. Na baada ya hapo, kwa sababu dhatu sharfin wa dhatu malin, alikuwa na pesa, alikuwa ni mzuri, ajmalu mraa, alikuwa mtoto wa Kikuraishi, ashrafi qabilatin, kabila la masta, nchi ya Maka tukufu, na alikuwa na pesa, tastajiru rijala fi maliha, ana makampuni ya nguo, anaajiri watu, ni mtu muhimu sana katika society. Wanaume wengi waligonga milango mpaka machozi. Hizo nyimbo za mapenzi usiseme, yake wanaume nao wanatongoza, si mchezo. Kila mmoja na sera zake. Bi Khadija, nikikuoa mimi na kuambia nitakutunza, mimi ni sawa na vidume 10. Lakini anajua hawa waona chochote hawa, hawa wanaiona imali niliyokuwa nayo, na mali ni kivuli, ikiondoka watanitupa hawa. Kila mmoja anaenda mbio, lakini yeye mwenyewe kamwendea mbio Bwana Mtume Muhammad. Akasema nikimpata huyu mambo yangu yote ni supa. Faqama maaha bi 25 sana, akasimama na Mtume akiwa na miaka 25, na yeye alikuwa ni mtu mzima wa miaka 40, na alikuwa ana binti, na binti huyu alijifakhiri kuwa baba yake ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume mke wa mwanzo alimuoa na waliishi miaka 25 ya ndoa, yani rubu qarna min zaman. Katika maisha haya Bi Khadija alishainia tabia nzuri za Mtume Muhammad, alitendewa wema na Mtume Muhammad mpaka wakazawadiwa nyumba kesho peponi. Kwa hiyo ukiwa na mke wa kwanza, Mtume alikuwa naye mke. Ukiongeza mke wa pili, ukewenza tunafeli. Pengine khatibu na walokuwa wanatolewa khutba, ukewenza, hii ni shida kubwa. Kwa hiyo ukiongeza mke wa pili, qudwatuka, kigezo chako ni Mtume. Kuna Sauda bintu Zam'a, huyu ni mke wa pili wa Mtume Muhammad.
Usioe mke mwingine kwa siri, hana zamu. Siku utakavyokufa vizuka vitakavyotokea huku, hapa kuna mke na watoto wawili. Mtume hakufanya hivi, aligawa zamu Mtume Muhammad. Ukiongeza mke wa tatu, Bwana Mtume alimuoa Sayyida Aisha al-Kubra, alimuoa Mama Aisha, huyu mkewe wa tatu Bwana Mtume. Kwa hiyo ukiwa na thulatha, mzee wangu, usiende motoni, ingia, gonga hodi nyumba ya Mtume. Tizama alipokuwa nake watatu waliishi vipi. Ongeza mke wa nne kidume we, mashallah. Kuna Hafsata binti Umar, kuna Hafsa binti yake Umar radhiallahu taala anhu. Huyu alikuwa mkewe wa nne Bwana Mtume Muhammad. Alikuwa na uadilifu Bwana Mtume, alikuwa mwaminifu Bwana Mtume. Lakini si hivyo tu, Mtume an-nisau allati dakhala alaihinna ar-rasul 11 mraa, mwenzio alikuwa na wanawake 11 Bwana Mtume, na wote hawakulalamika, bali wote aliwalea, aliwapa haki zao. Kwa hiyo ukiwa mwanaume mwenye wake wengi, kigezo chako ni Mtume Muhammad. Lakini pia ukimuoa mwanamke amekupita umri, inatokea mara nyingine mke wako akakupita umri, hiyo nayo ni suna hii. Basi pia vile vile Mtume mkeo wa mwanzo amempita sana miaka 15. Ukimuoa mwanamke mtoto mdogo miaka 18, miaka 16 ndo watu hupenda sana. Basi Mtume mkeo wa mwanzo alikuwa na miaka 6 tu, wengine wakisema miaka 9, lakini alimpata mke miaka 10 hakufika, na mke huyu hakumdhuru, bali alimkabili, bali huyu alimpenda zaidi Bwana Mtume Muhammad. Lakini pia ukimpata mwanamke thayib, usimnyanyase, ambaye ashawahi kuwa mjane, ashawahi kuzaa, mkewe wa mwanzo Mtume hakuwa ni bikra. Lakini pia ukimpata mwari, hata Mtume alimpata Saida Khadija, Saida Aisha alikuwa pia ni mwari. Hizi zote ni akhlaki zake Bwana Mtume Muhammad. Na kama unampata mwanamke mmepishana nusu mwaka, mnalingana, hata baadhi ya wakeze Mtume walikuwa saizi hii hii. Kuna kipindi Mungu akakupa neema, ukipata uongozi au ukipata mali, ukawa na maduka mawili matatu hapa ya spare, usiwe kiburi. Kuna kipindi Mtume alikuwa ana neema. Kuna kipindi Mtume aliwaita watu katika mgao mpaka akawa anampa mtu ngamia 100. Utajiri mkubwa wa Rasulullah. Lakini pia ikifikia kipindi wewe ni fukara, huna kitu, maisha magumu, maisha mengi Mtume amepitisha katika ufukara. Pia hapa wewe mtizame tu Mtume, maisha haya mwenzangu alipitishaje? Nchi ikiwa ina amani, mtizame Mtume. Pale Maka ilikuwa ni haramu kupigwa vita. Wa idh ja'alna albaita mathabatan linnasi wa amna, tumefanya ni pahala pa kufikwa watu na ni sehemu ya amani Maka. Kama hivi sasa tunaishi nchi iko na utulivu, usisababishe sababu za vurugu, kukosana. Angalia Mtume sehemu kama hizi aliishi vipi, ndugu yangu Muislamu. Lakini hata nchi ikiwa na vita, kuna baadhi ya nchi uchaguzi ukipita lazima wapigane. Humo humo katika vita, usifungue mlango ukaita jihadi ukaiba vya watu. Hata Mtume ameishi katika vita na alikuwa ni mwadilifu kweli kweli. Fa idha kunta tajiran faqudwatuka Muhammad, ukiwa we ni mfanya biashara kiigo chako ni Mtume Muhammad. Ndugu zangu wa Kiislamu, naomba nimalize hutuba yangu kwa kusema yafuatayo. Kila binadamu ni mkosa, hakuna alokuwa mkamilifu, lakini kuna sifa ya atasamuh, kusameheana na kuvumiliana. Hii ni sifa nzuri sana. Leo hii maimamu na maamuma hakuna mwenye subra juu ya mwenziwe. Waislamu hawako huru kusema wanaoyataka, kutukanana wanavyovitaka. Hili jambo haliko sawa sawa. Hata vile vile mmoja sema la yaruddu alkibar illa mithluhum au mithlahum, hata rududi raddi, watu wakubwa pia hawaradiwi ila na watu wakubwa mfano ya wao. Pia vile vile unaweza ukamkuta mtu maskini kateleza, kasemwa, hata ile komenti yako pia unapata madhambi, kwa sababu ikiwa kuzungumza ni fedha, basi kunyamaza kwake ni dhahabu. Ni vizuri asukutu salamu, watu wawe na tabia ya kunyamaza, alafu kubwa zaidi kuombeana dua.
Lazima watu wafanye mudhakara wa mahaba, wapendane. Fala tanaza'tum, Waislamu msizozane, sababu mkizozana sana zitakufa nyoyo zenu, na zikishakufa nyoyo zenu ile nguvu yenu ya pamoja itaondoka. Na tuna jambo la faradhi mbele yetu, i'tisam. Jambo la umoja kwetu sisi ni jambo la faradhi kweli kweli. Kwa hiyo Waislamu, na fursa ya sisi kushambuliana popote pale. Utakuta nchi kama nchi za Qatar, hata hii khutbatul Jumaa utakuta yanaandaliwa serikalini, inaandaliwa bungeni. Kwa hiyo unakuta imamu mwingine, khatibu mwingine, khutba nchi nzima utakuta ni moja tu, ili mtu asiwe huru wa kusema anaoyataka, kutukana anaowataka. Ni lazima watu waheshimiane, alafu pia watu wapeane udhuru. Lakini leo hii kwa sababu akhlaki za Mtume hatuna, tuko tayari kutoana ndani ya Uislamu, tuko tayari kuaibishana kwa kasoro kadha wa kadhaa. Tuvumiliane, kinachotakiwa sisi ni kuombeana dua, alafu dhana njema, dhannul mu'minina khaira. Angalia, mtu mmoja alikuja kwa mkewe, sahaba wa Mtume Muhammad, akaja kwa mkewe sahabia wa Mtume katika hadithu lifki, maneno yametapakaa kwenye mitandao. Mama Aisha kazini, ma aslamat zawjata nabiyikum ma'a dhata rajul, mwanamke mzima wa Mtume mzinzi. Angalia hii picha, mambo haya yalianza zamani. Hey, jamani jamani, mmoja kati ya sahaba akayachukua jumla jumla, akaenda nayo mpaka kwa mkewe, ambia mke wangu, hadi mimi mwenyewe naona haya. Unaonaje mama Aisha kipindi anazini, ule wakati alikuwa akizini, ufikiri ilikuwaje? Uchafu mkubwa jamani. Huyu akaambiwa na mke wake, Mtume anasema dhannul mu'minina khaira, Waislamu wazaniwe mazuri. Mimi sahabia sio superstar wala sijulikani mimi ni nani huko, mimi tu kwa imani niloipata, anaosemwa Aisha mimi siwezi kuyafanya. Yeye ni tahira mpaka siku ya Kiyama, hajafanya, mzanie mazuri. Na mama Aisha kwa sababu watu walimzania mabaya, sababu ni tabia za watu, aliondoka akasema hii nyumba ya Muhammad sirudi, labda Mwenyezi Mungu anitakase. Na kweli Mwenyezi Mungu akamuita yeye ni tayyiba, akarudi. Kwa hiyo ninachotaka kukisema Waislamu, yoyote ana sifa ya kuteleza, ni haki yetu kuvumiliana na kila mmoja kwa lolote. Anaweza mmoja akaharibu, ili Mwenyezi Mungu akupe mtihani wa tabia yako nzuri. Wewe kuwa na subira, muombee. Wanasema mdhakara wa mahaba, mtu akiwa hayupo, yale mabaya yake tumstiri, tumuombee dua na tuzungumze yale mazuri yake, tutapendana. Na watu wakipendana unakuta baraka zinashuka zinashuka. Kwa hiyo kila mmoja aingize akhlaki njema nyumbani mwake, kila position aliyokuwepo awe na akhlaki njema. Lakini kubwa zaidi tumetaklifishwa, wanawazuoni wetu, maimamu wetu, maustadhi wetu wa madaris, tuwape heshima yao. Hawa katika jamii leo hii wamepoteza heshima kubwa, ndugu yangu Muislamu. Tuwaombee dua, tuwape izza, tuwaheshimu na tuwasaidie. Dhalika waman yuadhimu hurumatillah, vivyo hivyo atakayetukuza tu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, vitakatifu miongoni mwao ni ashkhasul muhtaramin, watu watukufu. Mheshimu babako, mheshimu mamako, waheshimu mashekhe, waheshimu maustadhi, waheshimu mawalii, muheshimu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da.
Ikhwatal iman, usikum wa nafsi bitaqwallah. Nichukue fursa ya pili kukuhusieni na kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kusema khutba imeisha, lakini insha Allah tunakutana misikitini hapa kufanya ibada, ni jambo la kheri, sehemu ya kukutana. Kwa hiyo yule ambaye ana sadaka zake kama ilivyokuwa kawaida, basi tutoe kwa sababu ya kituo chetu hiki, ili tuendelee kukutana, kwa sababu mara nyingi nafsi lazima zikumbushwe. Kama hakuna mchango hasa, basi tutoe zile sadaka za kila siku, lakini kama upo mchango hasa, basi ukitangazwa pia tutoe, na hii ni sehemu ya tabia njema. Lakini sambamba na hilo pia tujiombee dua kwa sababu ya matatizo yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azitoe roho zetu tukiwa katika taa yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufungulie ukali wa maisha. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kila yule ambaye hana duka lake, shauri moyo na kazi yake ni spare, Mungu ampe duka lake. Yule aliyokuwa fundi, Mungu ampe maarifa, magari ya watu yasipige shoti, yafanikiwe. Yule ambaye ana madeni, Mwenyezi Mungu amjalie alipe, na yule ambaye anadai ajalie kulipwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adad ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وصلوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.